Hapa tupo kata ya Vibaoni, lakini kilichotuleta katika kata ya Vibaoni ni kuja kuangalia mradi mkubwa ambao ni mkombozi wa wilaya ya Handeni. Mradi huu umeletwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kupitia mbunge wetu Reuben Kwagilwa Mamba kaleta mradi huu, na sisi kama viongozi wa umoja wa vijana wilaya hii ya Handeni kupitia mwenyekiti wangu Shabani Lugendo tumekuja kuangalia mradi upo katika hatua ya umaliziaji. Mradi mzuri mkubwa, mradi ambao wa sasa hivi wako kwenye hatua ya ufunikaji juu, kufunika juu. Maana yake ni nini? Zile fedha zilizoletwa hapa zimefanyiwa kazi vizuri, na tunaamini lile neno la ukombozi wa maji wilaya ya Handeni baada ya mradi huu kukamilika linaenda kutimia. Mimi niombe, kwa sababu sisi tunakuja kama moja vijana kukagua mradi huu na tunaona kabisa unaendelea vizuri. Tunasema tunaridhishwa na kasi ya mradi, lakini tunaridhishwa na usimamizi wa mradi. Mheshimiwa Reuben Kwagilwa ni mbunge pekee ambaye amejituma, ambaye amepokea fedha hizi, amezitafuta na kuzileta katika eneo hili. Sasa wananchi wa wilaya ya Handeni tunapaswa kulijua hili, lakini mbali na kulijua, tuenzi na kutunza miradi hii. Hili ndio kubwa. Tukienzi na kutunza miradi hii itatunufaisha sisi wana Handeni na si mtu mwingine yoyote. Ujazo wa tanki hili ni lita milioni 2. Sasa ukiangalia lita milioni 2 yanaingia maji lita milioni 2 na yanatoka kuwasambazia wananchi milioni 2. Lita hizo ni maji mengi sana. Tunatarajia mji wetu wa Handeni kuwa mji wa kijani kabisa, kwa sababu maji yatakuwa ya kutosha hapa. Sasa hadhima ya Chama cha Mapinduzi kuwaletea maendeleo wananchi hapa imepatikana, na bado yatakuja mengi na yataendelea kuwa mengi. Nawapongeza sana viongozi wote. Mheshimiwa diwani wa kata hii tunakupongeza sana kwa sababu mradi uko kwako. Usingekuwa na ufuatiliaji mzuri, inawezekana hata mradi usingefikia hapa. Kwa ule utatu mtakatifu unatimia. Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Reuben Kwagilwa, mbunge wa Handeni mjini, pamoja na Mel diwani wa kata hii, usimamizi wenu tunauona na sisi tunaendelea kuwapa sapoti kwa pale ambapo mtaona panakwama. Kama chama sisi umoja wa vijana tutapeleka hizi salamu na tutafikisha viongozi wetu wa ngazi ya chama ili na wao pale wanapokuwa na changamoto waweze kuendelea kuzitatua. Asanteni sana.
CCM safi. Viva vijana, viva!
Viva.
Tunazima zote, tunazima zote.
Tunawasha kijani. Tunawasha kijani.
Kwa majina anaitwa Shabani Idi Lugendo, ni mwenyekiti wa vijana wa CCM wilaya Handeni mkoa wa Tanga. Leo tumekuja hapa kata ya Vibaoni katika kilele cha mlima Mhandeni kwa ajili ya kuja kutembelea ujenzi wa mradi wa tenki kubwa lenye ujazo wa lita milioni 2 ambalo lipo kwa ajili ya kupokea maji kwa ajili ya kuwasambazia wananchi wa Handeni. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mpongeze Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya ya kutuletea maendeleo wana Handeni, ikiwa mradi huu mkubwa wa maji. Lakini pili, nimpongeze mbunge wetu wa jimbo la Handeni mjini Mheshimiwa Reuben Kwagilwa Mamba Santagwa Longisho ambaye kimsingi amekuwa chachu ya uendelezaji wa mradi huu. Mara kwa mara alikuwa akiwakumbusha viongozi wetu kwa kuleta fedha kumaliza mradi huu. Lakini ndugu zangu, tumeona ujenzi huu kwa asilimia 95 na zaidi, na wakati tunaona kwamba wanaendelea kutandika hizi nondo wao kwenye hatua za mwisho za kufunika kwa ajili ya kumwaga zege, maanake tenki letu la ukombozi linakwenda mwishoni.
Kwa hiyo niwaambie wana Handeni kwamba neema ya maji wilaya Handeni inatujia muda si mrefu. Wako mwishoni na wote tumeona, tukasema sisi kama jumuiya ya vijana ni lazima tuje kwa ajili ya kuangalia uendelezaji wa mradi huu. Na kwa niaba ya vijana wote wa wilaya Handeni, sisi vijana wa CCM tumeridhishwa na uendelezaji wa mradi huu wa tenki kubwa la maji hapa Ukombozi. Na tunapongeza viongozi ambao mara kwa mara wanakuja kwa ajili ya kukagua mradi huu. Hapa juzi Mheshimiwa mbunge alikagua mradi, lakini tukasema hapana, kama vijana wa CCM wilaya Handeni ni lazima tufuatilie miradi yote ambayo inajengwa kwa fedha za serikali. Na leo tuko hapo katika tenki la Ukombozi ambao linakwenda mwisho katika ujenzi wake kutuletea maji wana Handeni. Tutajipanga kwa ajili ya kwenda kwenye miradi yote ya kimkakati. Tutakwenda kwenye Kambala kufuatia mradi wa maji ambao na ujenzi unaendelea. Tutakwenda kwenye miradi yote ambayo kimsingi inajengwa kwa ajili ya kuletea maji wana Handeni. Kwa ndugu zangu, tuendelee kusupport serikali ya awamu ya sita kwa kazi kubwa wanayofanya na kwa haya ambayo yanafanyika. Tuna sababu kubwa sana za kumpa kura za wingi sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa wanayofanya kwa wana Handeni. Kwa muda mrefu imekuwa shida Handeni ni maji, lakini kwa ujenzi wa tenki hili shida hiyo inakwenda kuwa historia. Tutakuja kwa wananchi kuomba kura, si kwa kuahidi maji tena, maana tenki linakamilika na ujenzi mwingine wa kutandaza bomba kutoka kwenye chanzo cha maji mpaka kuja hapa unaendelea. Mungu endelee kuwabariki viongozi wetu, waendelee kuwa na uwezo wa kuendelea kutusemea tuweze kupata miradi mingi zaidi. Lakini kwa kauli ya UVCCM tunasema kwamba Umoja wa Vijana Wilaya Handeni unampongeza Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini unampongeza Mheshimiwa Mbunge Jimbo la Handeni Mjini Reuben Kwagilwa, na kusema kwamba ujenzi wa tenki unaendelea huku, tumeridhishwa na ujenzi ambao unaendelea, na Mungu atujalie tuweze kukamilisha tenki hili mwezi wa 10 kwa ajili ya kusubiri mradi mwingine wa kuleta maji hapa unaotokea kwenye chanzo cha maji. Asanteni kwa kunisikiliza.